Bana, nipo na Gent wa Mawe hapa kutokea City of Masubo pale sokoni Mawenzi, au si inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Fresh.
Shwari.
Bwana, mashabiki wanasema mbona kama kaingia kinyonge hivi leo, shida ni nini mzee wangu?
Hamna, sio kinyonge. Ila kutokana nilikuwa niko safarini nimerudi usiku na ndio maana nimekuja kama kinyonge, lakini sio kinyonge, na wanangu kibao wako njiani wanakuja na wengine wamepanga waje ulingoni kabisa kuja kushuhudia mechi.
Sawa, na tunafahamu kwamba imepita miaka 3 tangu upigane kwenye ardhi ya Tanzania. Nataka uhakikishie wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla ambao imepita muda mrefu kukuona kwenye pambano la Tanzania hapa, una lipi la kuwaambia kesho Tanzanite utakwenda kumfanya nini mpinzani wako?
Mimi napenda kuambia kwamba Napenda kuambia kwamba waje kwa wingi, waje kuangalia burudani kwa sababu nimejiandaa vya kutosha na nina ladha nyingi za kuja kuonyesha hapo katika ukumbi wa Tanzanite.
Angalia pale.
Kiasi cha kwamba yule jamaa naenda kumfundisha, nampiga piga, nampiga piga mpaka mwenyewe ataenjoy. Yaani sio nimpige tu kidogo, nampiga piga mpaka mwenyewe ataenjoy. Kiasi cha kwamba hata nikipewa ushindi kama atamaliza kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu, lakini naamini sidhani kama atamaliza.
Joseph Mchapeni yuko hapa leo bana kwenda kupima uzito kuthibitisha kwamba pambano lipo siku ya kesho. Nasikia mpinzani wako alikuwa anakimbia kimbia sana leo. Leo na confirm, una lipi la kumwambia?
Yaani mpinzani wangu namwambia yani kaya kanyaga. Yaani mimi Mchapeni sina masiara, yeye mwenye tu mwenyewe anajua. Kaingia kwenye ufagio na mimi sina ufagio Mchapeni. Ataona show nitampiga KO mbaya Peter Ntinginya.
Kwa hiyo nasema kesho raundi ya tatu afikishe unampiga KO.
Yaani kesho nawaambia mashabiki zangu waje kwa wingi, maana mimi Jose Mchapeni mimi mwenyewe anajua sekunde tu shughuli inaisha.
Bana, nipo na Peter Mtinginya hapa, ni mpinzani wake Joseph Mchapeni. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Fresh?
Safi kabisa.
Za chini chini zimesika bwana, leo mzee ndo umekuja kuconfirm kwamba unapigana na Joseph Mchapeni. Ilikuwaje?
Ya, kwa sababu tangu hii fight inaandaliwa nilikuwa naambiwa nacheza na mtu fulani, baadaye wanakimbia nabadilishiwa, napewa mtu mwingine, napewa huyu. Lakini huyu nataka kumwambia Joseph Mchapeni, huu moto aliovagaa hauzimwi. Wenyewe huko nilikotoka wananiita Black Fire.
Black?
Black Fire.
Ilikuwaje mpaka Black Fire?
Yaani huu ni moto mweusi.
Ndio.
Yaani utake unaungua, usitake unaungua. Huu moto mweusi.
Kauli ya mwisho kwa wakazi wa Morogoro kuelekea usiku wa kesho, siku ya visasi, una lipi la kusema kuelekea siku ya kesho? Waangalie pale.
Nachopenda kuambia wakazi wa Morogoro, kesho sio siku ya kukosa, kwa sababu nataka kuvunja hizo promo wanazowapa, hizo promo zote wanazowawekea. Kwa sababu mimi nachoamini Joseph Mchapeni wanampa promo tu, hakuna lolote anaweza kufanya kwangu.
Sio bondia mkali.
Sio bondia mkali. Niliwahi kucheza naye, walikatisha raundi, tulikuwa tucheze raundi 6, nilimpiga ovyo ovyo. Umeona? Lakini nimetangazwa mshindi mimi, wakampa ushindi, wakamnyosha mkono yeye. Ile game tulikuwa tumeicancel. Sasa nachotaka kumpa awamu hii hapa Mchapeni, amekanyaga moto mweusi. Mimi ndo Black Fire.
Black Fire.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakuta nani jina lako?
Mimi naitwa Shabani Chochea.
Shabani?
Chochea.
Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nani vile unakuita?
Mimi naitwa Shabani Kimimbi aka Ola Ola.
Kimimbi.
Aka Ola Ola.
Unatokea wapi mzee?
Natoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Sawa.
Jimbo la Dalton.
Nataka umwambie kijana hapa, walipi la kumwambia kuelekea siku ya kesho, usiku wa visasi.
Mimi namwambia kesho yani ajipange, acheze ngumi mzuri, asicheze ngumi za kurupuka, atumie akili kama anavyotumia mimi akili. Kicheza ngumi mzuri, watu waone ladha.
Sawa, bondia atokea Dar es Salaam, watu wa mjini hao. Wao wanatokea pande zipi mzee wangu?
Mimi natokea Morogoro, Dumila Magole.
Dumila, unajua watu Dumila watu fulani hivi skangaga sana, wagumu sana.
Chuma.
Walipi la kumwambia ndugu yangu Kimembe?
Ndugu yangu Kimimbi mainemu, au sio? Wote tumefanana majina, kimo sawa, kilo sawa, kila kitu sawa.
Mpaka tatu.
Mimi ninachomwambia, tatu tu tofauti. Mimi ninachomwambia ndugu yangu mainemu, au sio? Tupigane, tutapigana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa. Bana, umetoka kupima pale, au sio? Tuambie mpinzani wako pale umemuona vipi?
Mpinzani wangu mimi namuona kawaida kwangu mimi hapa kwa sababu asumbui sana yule pale. Sababu nimecheza na watu kibao ambao na uwezo wao kuliko yeye.
Waambie wana Mikese sasa hivi wanakutazama kupitia Kunguge TV. Walipi la kuambia?
Wana Mikese napenda kuambia kesho ushindi lazima uje nyumbani Mikese station. Wanangu wote wa Mungu Moshi, watoto wa Fulwe, watoto wa Mikese, wadaa wote Waje kumwangalia Ramadhani Sunya anapofanya balaa lake kesho hiyo.
Bwana kwaje mzee?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh yani.
Wala usuko fulani hivi ni kichwani nini?
Ah, mimi si Gelvonta wa Bongo.
Kwa ajili ya game fresh.
Ya.
Mpinzani wako umemwangalia, unaona kama vimo mnafanana hivi na vitu vile kama hivyo. Una lipi la kumwambia mpinzani wako sasa hivi?
Yaani mimi ninachomwambia kwamba mpinzani wangu yani awe amefanya tu mazoezi. Kwa sababu atakachokutana nacho ni kitu kibaya sana. Yeah.
Tuma salamu kwa watu wa Mikese kuwakaribisha waje usiku wa visasi kesho Tanzanite pale. Una lipi la kuambia wakazi wa Mikese yote ile?
Yaani kwamba wakazi wa Mikese mimi ndo mfalme wao na mimi ndo kingi wao. Kwa hiyo watakuja kwa wingi na taarifa wanao na watakuwepo wa kutosha.
Gari kama ngapi hivi?
Ah, gari kama zote yani siwezi kujua zitakuwa ngapi ila zitakuwa nyingi.
Ko wanaotoka mjini kwenda Mikese kesho kidogo safari zisitishwe kidogo.
Safari zitasitishwa kidogo.
Bwana kushukuru sana ndugu yangu.
Ah, ina.
Kwa hizi hapa baba. Poa poa. Mambo vipi?
Poa poa mzee.
Kama kawaida.
Dua dua.
Umemwona bwana kijana kutoka Mikese?
Ndio.
Una lipi la kumwambia ndugu yangu kutoka Mikese?
Ah, wewe unamwambiaje? Nataka nifundishe ngumi kesho.
Kumfundishe?
Nimfundishe ngumi tarehe 29.
Kwa hiyo tunakwenda kama mwalimu wake hivi.
Ya, nataka nifundishe ngumi. Ngumi hata wanapiga vipi na wanachezeshwa vipi?
Sawa, lakini wanasifika watu kutoka ndani ndani huko Morogoro vijijini kidogo kama wapo Skanga. Wewe umejipanga vipi kumkabili mpinzani wako?
Ah, napigwa kiakili, sio nguvu nyingi.
Akili nyingi.
Ya.
Yaani akili tu mtu wangu.
Ya.
Angalia pale afuambie akili mtu wangu.
Akili tu. Mtu wangu.
Nakubali mtu wangu hizi hapo.
Eh. Poa poa.
Poa.